Mambo vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trend, na leo upo na mimi yule mtangazaji wako ambaye anajulikana kwa jina la Miss Kidizei, na leo hii nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa Afrika na worldwide, nikimaanisha nje ya Afrika. Hivyo basi ili uwe wa kwanza tu wewe kupata zile update zote, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, ni ile ama pale wewe unachotakiwa ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile habari moto moto. Na leo bwana, nataka nikuletee habari kuhusiana na wale mastaa bwana, ambaye mstaa huyo wa kwanza anajulikana kwa jina la TanashaDonna kutoka pande zile za Kenya. Huyu ni mwanadada ambaye ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki wa sasa hivi. Lakini pia tukumbuke yupo mwanadada mwingine ambaye yupo pande hizi za TZ ambaye naye pia ni mwanamuziki bora sana ambaye naye pia anafanya vizuri sana hapa Bongo ambaye anajulikana kwa jina la Nandy. Wanamuziki hawa bwana kwa hivi sasa wamekuwa ni marafiki wazuri sana. Tumeona Nandy anafanya vizuri, lakini pia tukumbuke Tanasha pia ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika tasnia hii ya muziki. Lakini pia tukumbuke mastaa wote hawa wa kike ni wanamuziki wa Afrika Mashariki, nikimaanisha Faustina Charles ambaye anajulikana kwa jina la Nandy na TanashaDonna ambaye naye ni mtangazaji ambaye TanashaDonna huyu naye pia ni mwanamuziki. Lakini pia Tanasha ambaye ni mrembo kutoka Nairobi, ama msanii ama mzazi mwenzake yule mwanababa ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abdul, nikimaanisha Diamond, ndiye ametangaza kwamba yeye na Nandy wana jambo kubwa linalokuja. Tanasha aliposti video kwenye ukurasa wake wa Insta akitaka mpambano wa kazi kati yake yeye na mwanadada Nandy, nikimaanisha Faustina yule Charles ambaye anajulikana kama African Princess. Lakini pia tunaona wasanii hawa kwa hivi sasa au watangazaji ama wanamuziki hawa wanaonekana kwa hivi sasa wapo karibu sana. Hivyo tunakwenda kufanya haya ni maneno ambayo nataka niweze kuyanukuu sasa hivi ambayo aliweza kuyasema mwanadada Tanasha. Na hivyo pia mwanadada huyu aliweza kusema kwamba hello, natumaini mko salama. Kwa kuzungumzia Afrika Mashariki tunakutana kuonyesha ni vitu gani wasanii wa kike tunavyo. Lakini bado hakuweza kuishia hapo, pia aliweza kusema kwamba hivyo tunakwenda kufanya mpambano wa kikazi na Nandy kutoka Tanzania, nikimaanisha TZ. Au unaonaje Nandy? Akaweka alama ya question tag pale. Huyu ni mwanadada Tanasha ndo aliweza kuzungumza hivi. Pia alisema Tanasha kwenye video hiyo, baada ya kuposti video hiyo, Nandy aliibuka na pia na kujibu Tanasha kuonyesha umekubali. Oh, aliweza kujibu na kuonyesha kama Tanasha amekubali. Na pia alisema oh, alijibu Nandy na kumtagi Tanasha. Lakini pia tukumbuke kwamba mambo hayo hayajaishia hapo pia. Tanasha na Nandy wamekuwa na ukaribu mno kwenye mtandao wa Instagram, kwani wamekuwa wakichati kinoma noma yani. Hivyo si mara ya kwanza kwa wanamuziki hao kufanya mpambano, kwani hata nchi za nje wanamuziki wengi wamekuwa wakifanya mapambano kwa lengo la kuendeleza ama kukuza kazi zao, nikimaanisha muziki wao uendelee kuwa mbele. Hivyo ni kwamba Tanasha na Nandy ni wanamuziki ambao wana vipaji vikubwa, na kila mtu anaelewa ya kwamba wanamuziki hawa wote kila mtu ana kipaji, na pia wote wanajua kuimba na kila mmoja anatoa kazi kali. Kwa sasa Tanasha anakimbiza na ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Na wewe? Lakini pia tukumbuke mwanadada Nandy pia ni msanii ambaye anaweza kufanya vizuri sana, lakini tukumbuke mwanadada huyu kwa sasa hivi tunaona anakimbiza kimbiza na ile nyimbo yake ambaye alifanya collaboration na yule mtoto kutoka pande zile za Konde za Umakondeni, nikimaanisha ni yule Konde Boy ambaye na yeye pia sasa hivi yupo katika mapambano makali sana ya kuendeleza muziki wake kuanzia pale alipotoka katika ile lebo ya Wasafi Classic Baby. Lakini tukumbuke sasa hivi Konde Gang yupo vizuri sana, nikimaanisha yupo katika lebo yake ya Konde Gang Worldwide Music, yani nikimaanisha mwanamuziki huyu ambaye anajulikana kwa Rajabu Abdul ambaye jina lake almaarufu anajulikana kama jina la Harmonize, na yeye pia yupo vizuri sana. Wewe una maoni gani hapo mtazamaji wangu kuhusiana na kolabo hii ambayo inahusisha wasanii hawa wawili ambao ni Nandy na yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna? Tukumbuke mwanadada Tanasha Donna sasa hivi amekuwa ni gumzo, tuseme ni gumzo, yani amekuwa ni gumzo sana. Kila mtu sasa hivi kila kona anamzungumzia Tanasha, na kuzungumzia na huko tu ni kutokana na kule kufanikiwa kwake kwa mapema sana. Mwanamuziki wake umeweza kukua haraka sana kwa kipindi kifupi sana. Mwanamuziki huyu Tanasha amekuwa ni gumzo sana, lakini pia tukumbuke mwanadada huyu safari yake ya muziki haikuwa rahisi. Alianzia mbali sana, alianzia mbali sana na mpaka sasa hivi alipofikia kidogo, mwenye anasema Allah jalia, Mwenyezi Mungu ameanza kufanya maajabu sana kutokana na muziki wake. Lakini pia tumkumbuke Nandy pia ni mwanamuziki ambaye ameanzia mbali sana na mpaka sasa hivi alipofikia pia ni alhamdulillah, anashukuru amepiga hatua. Mwanadada huyu kutoka pande zile za Kenya, tukumbuke sio mwanamuziki tu bali ni yule mwanadada ambaye aliweza kumpatia Nasibu Abdul Handsome Boy, nikimaanisha alikuwa ni mpenzi wa DiamondPlatnumz ama ni mwanamke ambaye alikuwa anatoka na DiamondPlatnumz licha ya kutoka tu, lakini pia tukumbuke wameweza kupata mtoto ambaye ni Handsome Boy ambaye anajulikana kwa jina la Nasib Junior. Tukumbuke watu wawili hawa kwa hivi sasa hawapo pamoja, lakini tetesi tetesi ni kwamba tunazisikia jamani, zile tetesi tetesi ambazo zinahusiana na Tanasha Donna na mwanamuziki huyo kutoka Afrika ambaye anajulikana kwa jina la DiamondPlatnumz, yani nikimaanisha hapa TZ. Watu hawa wana tetesi tetesi za kwamba wanataka kurudiana, japokuwa kila mtu anasema, kila mtu hataki kufunguka ya kwamba ni lini ama ni saa ngapi ama ni mwaka gani watakuwa pamoja, lakini uhakika ni wa kwamba watu hawa watarudiana. Wewe una comment vipi kuhusiana na mwanadada Nandy na mwanadada Tanasha kufanya mashindano hayo? Na pia naomba usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu.